The best foreign students they can think of.
Wana Fuse, shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Natumai ni wazima. Ambao wana mitihani tunaomba Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, ambao mambo yao yanaenda, Mungu azidi kuwabariki. Na tunamshukuru kwa neema zake tunazozijua na tusizozijua, na kwenye mapungufu yetu Mwenyezi Mungu atusamee tunayoyajua na tusiyoyajua.
Every university I talk to were referring to Tanzanian students they already have as the best foreign students they can think of. They're very disciplined, they are smart, they study well.
Balozi anaongelea wanafunzi wa Tanzania wanaosoma Urusi. Anasema kila chuo ninachoongea nao wanasema kwamba wanafunzi wa Tanzania ni wanafunzi bora wa kigeni nchini Urusi. Wana nidhamu, ni werevu, wanasoma vizuri, na matokeo yake wakirudi huku watakuja kuwa ni wachangiaji bora katika taifa na maendeleo yake. Hapa ningependa nitoe hongera kwa wanafunzi hawa wa Kitanzania kwa kutuheshimisha. Pia niwaambie wanapokuwa huko wasijifikirie wao as individuals. Wajue kwamba wamebeba bendera ya taifa. Wakiharibu wanaharibia Watanzania wote. Ndio maana hata balozi alivyosema kaongelea kwa jumla kwamba wanafunzi wa Kitanzania, hajaongelea as individual.
And they come back to Tanzania as well-prepared specialists in medicine, in engineering, in whatever profession they can think of. And Russian universities can provide education in any profession, including journalism or any science or economic professions, whatever.
Kwa hiyo niwaambie tu kwamba hongereni, big up, endeleeni kupeperusha bendera ya Tanzania vizuri nchini Urusi, lakini pia muwe makini, msiharibu. Mkiharibu mnaharibia wote. Na kumbuka kwamba scholarship zimeongezeka kutoka 90 mpaka 150. Ni kutokana na kwamba wameona kwamba wanafunzi wa Kitanzania wanaoenda Urusi wanajielewa, wanatekeleza majukumu yao vizuri, wanasoma vizuri, ni good members of the society. Na naamini kuna fursa za wanafunzi pia kufanya kazi kwa njia fulani ambapo inawaruhusu pia kujipatia kipato. Kwa hiyo big up sana. Na wanafuse wanafahamu kwamba nilifanya maongezi na binti wa Kitanzania ambaye yuko anasoma Urusi, Sabrina Kabwelo, anasomea mambo ya creativity kule pamoja na design. Interview ipo kwenye YouTube page ya DJSMA255 ambayo mtataka kusikiliza jinsi alivyokuwa anaongelea Urusi na experience yake ikoje, anachosoma. Kwa hiyo big up sana kwa wanafunzi wa Tanzania wanaosoma Urusi. Tukutane kwenye comment section. Vipande vingine vya uchambuzi wa speech ya Balozi Andrei Avetisyan vinakuja. Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJSMA255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe. Au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, Kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.